Hawa watu tumewashinda upande zote. Tuko na sera hawana, tuko na mpango ya bottom up hawana, tuko na chama ya UDA ya kitaifa hawana, tuko na mpango ya kuunganisha Wakenya hawana. Sasa imebaki tu kitu moja wako nayo, kitu hiyo ni propaganda. Simulisikia huyu mzee wa Nyororo wa kutoka hapa kwenu akisema ya kwamba ati William Ruto hawezi kufika kwa debe. Simulisikia mtu ya Nyororo akisema? Si mimi niko hapa sasa. Sasa wamekuja tena na propaganda ingine, wakasema William Ruto atafika kwa debe, lakini akishinda kura ya rais hatatangazwa kwa sababu iko deep state na iko system, ati wataninyang'anya kura. Mimi nataka muniangalie nyinyi watu wa Butsotso, nyinyi mkiniona mimi ni mtu ya kunyang'anywa kura kweli? Mkiniona hivi mimi ni mtu ya kunyang'anywa kura? Mimi nikisimama hapa saa hii, mimi ndio Deputy President ya Republic of Kenya. Kwani kuna system yenye mimi sijui? Kwani kuna deep state yenye mimi sijui? Mimi nauliza, mimi nawaambia, si hawa watu, si watu hii ya handshake na system na deep state, si tulishindana na wao kule Msambweni? Si sisi tuliwashinda? Si tulishindana na wao pale Juja? Si sisi tuliwashinda? Si tulishindana na wao pale Kiambaa? Si sisi tuliwashinda? Hii tarehe 9 mwezi wa 8 tutawashinda asubuhi na mapema. Na sikizeni, hakuna kitu watafanya. They will do nothing. Hakuna kitu watafanya. Nyinyi mnanielewa? Hii ni watu bure, watu ya porojo tu na propaganda, nothing. Hakuna kitu watafanya. Nyinyi mnanielewa? Ile kitu pengine watafanya, watatengeneza propaganda ingine. Watasema, oh, sasa hata kama ameshinda hii ya 22 hawezi kushinda ile ya 27. Hiyo propaganda ndio watatengeneza. Alafu tukiwashinda 2027 tena watasema, oh, unajua huyo William Ruto hata mbinguni hawezi kuenda. Sasa hii bure tu, watu ya propaganda ya bure. Kuna watu wako na kiburi na madharau mingi sana. Mimi nauliza nyinyi, ati kuna watu nafikiri 50 wameenda kuketi chini Safari Park kwa hoteli Nairobi, ati wao wanataka kutuchagulia nani atakuwa rais. Ati wameenda kufanyia watu interview. Mimi nauliza nyinyi watu wa Bushiri, kuna watu mmetuma kule Nairobi Safari Park Hotel ati waende wapange nani atakuwa rais wa Kenya? Mliwatuma wale ati wale wako Safari Park ni watu 50, ati wako na pesa, ati kwa sababu wako na pesa watatuamulia nani atakuwa rais. Watatengeneza kibaraka yao, mtu ambaye wamekubaliana alinde mali yao, ati watuletee tumchague akuwe rais. Nyinyi watu wa Bushiri mko tayari kuletewa kibaraka ya mtu mwingine? Kuna mtu mmetuma aende atuchagulie rais? Wale wako Safari Park huko ndio wataamua ama ni nyinyi ndio mtaamua? Wale wa Safari Park ama nyinyi? Nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kuamua? So wale wamejipanga huko Safari Park ati wanataka kutuchagulia, ati wanataka kutuchagulia, ati wanataka kutupanga, nyinyi mnawaambiaje? Ati mnawaambiaje? Hawa watu ati wanajifanya ati kwa sababu wako na pesa, watu 50, ati wataketi chini mahali kwa hoteli ati watuamulie nani atakuwa rais wa Kenya.
Hiyo madharau na hiyo kiburi wako naye, hii mwaka tutaikomesha. Ama mnasemaje watu wa Kakamega? Sio kiburi na madharau tutakomesha mwaka huu? Si tutakomesha mwaka huu? Na msikie marafiki zangu, hawa watu tusipowakomesha watatuchagulia ati nani atatuongoza. Mwisho watakuja hapa watuambie sisi ni bure, kwa sababu wako na pesa, ati watatuambia tuwapatie bibi zetu watuzalie watoto. Hii watu hapana, no, hapana, hapana. Hiyo madharau aina hiyo na kiburi watawacha, na mwaka huu tutawakomesha na watajua hawajui, ama namna gani? Na hawa watu wanaongelea sijui milioni 1, milioni 2. Hawa si ndio wanauza pombe hii yote, watu wanalewa dunia hii? Si ndio wenye kampuni ya kuuza pombe? Si ndio wenye kampuni ya kuuza gas? Si ndio wenye kampuni ya kuuza mafuta? Kazi yao ni kwenda kununua sijui manyumba kule Marekani na kununua manyumba Dubai na kununua manyumba South Africa. Alafu wanakuja hapa wanalalamika sijui shilingi milioni 1 imepatiwa kina mama. Watu wakwende bwana, wakwende kabisa. Wanataka sisi kazi yetu ni kuwapigia makofi, kuwapigia kura na kuwaabudu. Tulipigia baba zao, sisi wanataka tuwapigie kura, wanatupangia ati tupigie watoto wao. Hiyo watakoma. Mwaka hii haiwezekani tena. Kenya hii si ya watu wachache, Kenya hii ni ya Wakenya wote. Ama namna gani? Tuko pamoja? Mimi nauliza nyinyi, si mimi nilisaidia huyu bwana Kitendawili? Si nilifanyia campaign 2007 mpaka akakuwa prime minister? Si nimesaidia rafiki yangu Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa rais? Saa hii nikisema ninasaidia hawa watu wa chini, mbona wananiita majina? Mara Ruto sijui ni mwizi, mara sijui nini. Siku ile mimi nilikuwa nafanyia campaign Raila, si walikuwa wanasema mimi ni mtu mzuri? Siku ile mimi nafanyia Uhuru Kenyatta, si walikuwa wanasema mimi ni mtu mzuri? Sasa saa hizi kwa sababu nimesema nataka kupanga hawa mahasla, wanasema ati nimekuwa mtu mbaya. Watu wakwende bwana, hapana, hapana. Na kampuni kubwa wanatupanga ati trickle down economic model ambayo inafaidi watu wachache na kuhangaisha watu wengi huku chini. Mnataka tuendelee na kupanga hiyo uchumi ya trickle down ati inafaidi watu wachache, ama tupindue safari hii tuanze na huku chini? Mnataka tuendelee ya juu ama tupindue? Tubadilishe, tuanze na huku chini. Watu wa Bushiri, watu wa Navakholo, si mnajua mimi nashindana na hao wanaume, ule bwana Kitendawili na ule mwingine wa katikati Watermelon, na hawa wengine wa Cerelac, si ndio? Sasa si bwana Kitendawili alikuwa prime minister? Si huyo mwingine wa katikati alikuwa vice president? Si mimi ni deputy president? Kwa hii Kakamega, si mnajua hii mashindano si ya urembo, ni mashindano ya kazi. Si ni mashindano ya kazi? Sasa hii Kakamega, mimi nikiwa deputy president, si nimekuja nikapanga ile barabara ya kutoka kule mpaka Ikolomani imejengwa, ya kutoka kule Sabatia mpaka Sigomere mpaka Musanda si imejengwa, hii ya Navakholo si imejengwa, hii ya Ikoli si imeanza, ile ya Idangalasia si imejengwa, si hii ya Soi imeanza, si stima mlikuwa naye 23,000, si saa hii imefika 125,000, si college mlikuwa nazo tatu, si tumejenga ingine sita hapa Kakamega. Mimi nauliza nyinyi, kazi ya hawa watu wengine mimi nashindana na wao hapa Kakamega iko wapi? Bwana Kitendawili kuna barabara amejenga ikajengwa? Kuna college yoyote amepanga ikajengwa? Mumesikia ule mtu ya katikati anajua mambo ya kuunganisha stima? Ako na mpango yoyote? Sasa nyinyi mtapatia mtu kazi Mwenye kazi yake inaonekana, ama mtapatia tu mtu ya porojo na tibim na ria? Uliza nyinyi, Omwami Musalia Mudavadi, Omwami Moses Wetangula, wafanye kazi na kitendawili ama wafanye kazi na hasla? Wafanye kazi na kitendawili ama hasla? Wafanye kazi na hasla. Hebu nione wale wanasema wafanye kazi na hasla. Nafikiri wamepata report. Si mtawafikishia report? Mwambie tuunde hii serikali ya mahasla pamoja na wao.
Sasa leo ndugu yangu amebadilika, ati anaona ati Raila sasa ndio mzuri. Nataka kumkumbusha kwamba Raila wa 2007, Raila wa 2013, Raila wa 2017, tena huyo ndio Raila wa 2022. Mtaka cha mvunguni lazima afanye nini? William Ruto ameinama ama hajainama?
Tunaelewana? Tutawakomesha mwaka huu na watajua hawajui. Mimi nataka tuwaambie wale watu wako na kiburi na madharau ati kwa sababu wako na pesa. Tunawaambia hata kama uko na pesa bilioni ngapi kwa akaunti yako, kura yako ni moja. Kama ya mama mboga hapa Bushiri, kura yake ni moja pia. Ala, ama ni aje? Si kura ya kila mtu ni moja? Ama ni aje? Na ndio watajua mwaka huu kura ya mwananchi ni ya maana. Sijui kama tumeelewana ndugu zangu. Tumekubaliana? Nyinyi mtaamua. Ati ndio wametengeneza huyo kibaraka wao, ati akuje atutengeneze, ati abadilishe katiba, ati atutengenezee rais mwenye ni rais mfalme, ati ako na uwezo ya kusimamia executive, ako na vile ya control bunge kutumia mambo ya kuappoint ministers, ako na uwezo ya kucontrol judiciary, ati kutumia ile mtu anaitwa ombudsman. Mimi nauliza nyinyi, mnataka rais mfalme ama rais mfanyikazi? Si mnataka rais mfanyikazi? Mnataka rais mfalme ati ya kuabudu na kuimbia, ati na kupigia makofi? Hiyo watajua hawajui. Tunaelewana? Ndio mimi nawaambia, tafadhali, mwaka huu priority yetu kama Hustler Nation sio kubadilisha katiba, kutengeneza vyeo na mamlaka ya viongozi. Priority yetu namba moja ni kuweka bilioni 100 kwa mpango ya kupatia ajira hawa vijana wetu kwanza. Mimi nawaambia, tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tukasema tutaweka pesa bilioni 100 kwa housing, agroprocessing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana. Mimi nawauliza ndugu zangu wa Bushiri, mnataka tupange ajira ya hawa vijana kwanza ama tupange mamlaka na vyeo ya viongozi? Si tupange ajira ya hawa vijana kwanza? Na sisi tunasema hivi, tunasema kazi ni kazi. Tunaelewana? Hata kama biashara yako ni kidogo, ni jukumu letu kama serikali kukupangia ili biashara yako ndogo iwe biashara kubwa kesho. Ni kweli ama si kweli? Na asilimia 80, 80% ya biashara yote Kenya inafanywa na hawa wafanyabiashara wa chini, wanaitwa micro, small and medium enterprise. Micro ni mama mboga, micro ni bodaboda, ile ingine ni Kiingereza mingi ya bure. Nyinyi mnanielewa? Na ndio tunasema hivi, mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tutaweka bilioni 50 kwa biashara ya watu wadogo wadogo hawa. Nilisikia Bwana Kitendawili akiwa hapa Kakamega ati analalamika, ati anasema oh, sijui William Ruto Amepatia sacco ya wamama milioni 1. Ati William Ruto amepatia sacco ya bodaboda shilingi milioni 2. Ati analalamika. Mimi nataka nimwambie Bwana Kitendawili, wacha kulalamikia milioni 1, milioni 2. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wadogo hawa. Ala.